Mabadiliko makubwa, mpito kutoka gredi ya 9 hadi gredi ya 10.
Naam.
Ina maana gani, mwalimu?
Cha kwanza turejee nyuma kama nusu ya hatua. Angalia haya mapungufu, na si kwamba ni mwezi uliopita. Takwimu na ripoti zinaonyesha kwamba mambo haya yamekuwepo takriban miaka 10 na sasa nani aliyelala? Ni mimi nayekaa mchana alafu siku nikae nikiandika riwaya, ama ni nani aliyelala? Kwa hivyo tusibabaishe hawa viongozi watupe majibu. Kwenye swali lako, ukweli wa mambo ni kwamba we are not even half baked or half prepared. We are not prepared. Nasema hili bila ya kuogopa, without fear of contradiction. Tunaingia mwezi wa mwisho, kwa kweli ni juma la mwisho la muhula wa pili. Kufikia sasa tunataraji kuwa na takwimu ambazo zimethibitishwa in hard copy if possible, kwamba kila senior school ina uwezo wa kuendesha vipindi katika mikondo yote mitatu. We have got three pathways. We have got STEM, science, technical, engineering and mathematics. How many schools have proven beyond reasonable doubt kwamba wana the required facilities? Hilo mpaka sasa hatuna. Mbali na kwamba tunahitaji kupewa takwimu ambazo ni hai, si hewa sasa, kwamba madarasa haya yapo. Je, walimu wanaokwenda kupokea hawa wanafunzi wametayarishwa? Maanake kuitwa mwalimu ni jambo moja, kuwa wewe ni mwalimu ambaye upo tayari kumwelekeza mwanafunzi huyu katika mtindo mpya. Kumbuka huu ni mtaala mpya ambapo sasa it is not about teaching. The designs zinaeleza vizuri, ile mitaala inatoa maelezo, mwelekeze. Sasa huyu mwalimu hawi tena ni mwalimu, anaitwa mwelekezi. It is not about teaching, it's about facilitating. Is the teacher prepared? Has he been given the necessary prerequisite skills? Has the teacher undergone the preamble, yeah? The rationale behind the transition? Hajafanyiwa, hajafanyiwa. Sijasikia popote. Ni junior school ndio nimekuwa nasikia retooling, retooling inaendelea. Hata Agosti ipo, tunakwenda kuelekezana. Lakini senior school bado. Jambo la pili, pamoja na kwamba hawa wanafunzi wanatoka gredi ya 9 kuingia gredi ya 10, dadangu, naomba nikuambie ukweli usiopingika, hata hawa wanafunzi wenyewe bado hawajatayarishwa wanachokwenda kukifanya, wanalokwenda kulifanya, wanavyokwenda kufanya na watatumia nini kufanya.
Naam.
Bado.
Naona kauli yako inaoana kabisa na ya Bi Christine hapa kuhusiana na matayarisho.